Hatuwezi kosania post bana.
Aha.
Nimejaribu vibarua vya kuuza smoky Mombasa Road. Nimefanya mjengo, nimeuza mitumba bra, unani understand?
Nakuelewa.
There will never be a glory without a story.
Yep.
First thing. And number two, hii journey yangu yote I can just simplify it by saying it has been God, it is God and it will always be God.
Yeah, mazee, ni aje, ni aje boys and girls. Welcome once again to my YouTube channel, Tedd Agwa. If you have not yet subscribed, kindly do so. Click hiyo button ya subscribe ili you be the first person kupata content zote ambazo your boy Tedd Agwa na kuwekea right here. And kama kawaida, I told you nitakuwa nakuletea my guests, wasanii, celebrities ambao wewe unawapenda, si ndio? And of course, you already know him, ushamuona hapa. Swag zake tu inajizungumzia. Ni aje my brother?
Ted.
Naona umeleta shida.
Hey.
Eh?
Yani Ted, sijui nasema aje.
Eh.
But basically,
Acha kwanza nitoe hii bwana. Unajua lazima tuonane vizuri. Eh?
But basically what I can say, my brother, yani kama kuna moment ama kuna time nimetrust God more ni hii season.
Aha.
Yani God vitu yenye amenishow within the past one week.
Uwezi ukatell.
Big things. Siwezi yani I can't even, I can tell but I can't even explain. Ni nzito sana.
Aha.
Yeah.
Ningependa kujua hii ngoma yenye imefanya kila mtu anakuongelea sasa hii, Habibi.
Habibi.
Kwanza ndio ipate hiyo kitu hata huko expect. Kwani uliomba aje time ulikuwa na record? Ama ulirekodi kwa mood gani? Eh?
Unajua Ted, kitu ya kwanza, kitu yenye watu, okay, wengine wanajua, wengine hawajui.
Eh.
Mimi napenda Mungu sana. Na Bible yenyewe inasemaje? Commit your ways and plans unto the Lord. You understand?
To the Lord.
Before hata Habibi kuwe song, it was a plan.
Aha.
You don't get, my brother?
Nakuget.
It was just a plan, which first I committed it to God. Bro, wewe ushainifanyia interview kitambo.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni journey kabisa. Una understand? Nimetry so much kabisa, but on this one nilikuwa nafanya like, God, this is my very last, but on this one I want to go with you on this one. So kwa kila process, kuanzia hadi kurecord audio, every step nilikwambia, naambia God, on this I want to move with you. So everything naona sasa manifest, nakumbuka those days nikianza hii project na prayer na fasting, everything you see is song succeed, trust to me, ni grace ya God. Yeah.
Na ulirecord this year ama?
This song nimerecord this year, that was kwa mwezi gani? Is it April? Yeah, hapo ama March ikienda kuisha. March ikienda kuisha ndio nirekodi.
Na nakumbuka hata before tupige stories za ndani zaidi, nakumbuka some time back, mimi nimekuja muda mrefu, si ndio?
Yeah. Yeah, za ndani, eh?
Kabla blow uhit, ulikuwa una ukaribu na Bahati kama sikosei, si ndio?
Sure.
Na kuna vitu nimeonaona pale kwa social media, watu wanasema Bahati haja support ngoma yako mpya, watu wameleta story mingi. Kwanza, are you okay we na Bahati?
Of course, that's my father. You understand? Before the blowing up, before sahi ku trend, you understand?
Yep.
Before watu kuongelea Vinny Flava, there was me and Bahati. You understand? Ni relationship tumeibuild over time. Of course, nimekuwa na Bahati for almost 4 years. You understand? Ni mtu amenisaidia kunimentor. You understand? Ni msee mwenye ameplay a super big role in me becoming what I am today.
Yeah.
So nafikiri tu ni notion, nitaita notion yenye maybe public imeanza ku create outside there, which on my side I'm not like at comfortable nayo, kwa sababu basically mimi na Bahati hatuna issue.
Yeah. Na watu wanasema the main reason why inaonekana hivyo, haja support your latest song Habibi.
Oh, Habibi.
Yeah. Unadhani kwa nini kwanza imetokea hivyo mpaka watu waka connect maybe these two are no longer in good terms?
Hey, Ted. Okay, naelewa. Unajua public kuna way ya kujudge vitu nyingi outside there. Unaelewa?
Yeah.
Like public watajudge na whatever they see.
Understand whatever they see.
Mm.
Bahati is a big artist kabisa, a super big artist that I respect kabisa, not only in the country but outside country.
Yep. Mm.
Na ni msee mwenye of course ako na schedule kubwa, na understand?
Yeah.
So on him not posting my song, pia nafikiri it doesn't really mean antaki. Unaelewa?
Uh-huh.
It doesn't really mean antaki. Na feel maybe schedule juu hata posting zake they come with a certain schedule. Amuki tu ana post, understand?
Mm.
So on that siwezi sema juu yako ni post and support.
Amekukongratulate on the milestone because haujawai song yako haijawahi panda top 5 trending,
Haijawahi nifanyikia kabisa kwa maisha yangu.
na kama ni mtu wako wa karibu amekupigia simu, amekukongratulate, amekutumia message, na kama iko nionyeshe.
Asta danganya.
Uh-huh.
Immediately song ilitoka, was it the following day?
Mm. Mm.
Bahati alinitext akaniambia, "Congratulations, keep it up."
Nionyeshe.
Simu nimeacha kuko kwenye gari, sina simu hapa.
Siamini.
Ah ah, Ted, mbona nidanganye? Bahati alinitext.
Nionyeshe.
Sidanganyi. Sidanganyi.
Manager ndo yule pale.
Ah.
Ataleta simu.
But alinitext.
Okay.
So
Mm, mm.
before hizi stories hizi za Bahati hajanipost sijui nini come up, sikuwa na tukaongea tu poa na Bahati.
Mm.
Of course I'm sure hata mi place yako, I'm very sure he must be super proud of where I am today. The fact that is the first time
Mm.
video imetoka na straight to the top trending time, the big fish in the industry ambapo pia wanafanya kazi noma sana, pia wametoa ngoma.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Na huyo huyo Bahati ako na ngoma mpya. Ngoma yake haijafika number 1. Watu wameanza kuwashindanisha Vinny Flava na Bahati. Hiyo inakufanya una feel aje, ama unadhani hiyo haiwezi kaleta vita kati ya nyinyi wawili?
Okay, hiyo inafanya na feel Bahati is a good teacher.
Aha.
Na understand?
Kuna kitu na unakwepa.
Ah, sikwepi, sikwepi my brother.
Aha. Okay.
Sikiza, inanifanya naona Bahati is a good professor kwa sababu kama unaweza funza mwanafunzi wako, sawa, na akuja hadi kwa rankings mko almost in the same set, inamaanisha he taught me well.
Mm. Aha. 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 Mm. Kwa nini hajapost link yako?
Wewe Ted, wewe.
Kwa nini hajapost link?
Ah, we.
Na hiyo message umekataa kunionyesha.
Okay.
Mm.
Siku hazijaisha, si ndio? Na hakuna mwisho ya kupost.
Uh-huh.
Sawa?
Uh-huh.
Kuna mwenye ana prefer maybe kunipost day one, kuna mwenye ana prefer kunipost day two, mwingine after one week.
Mm. Mm.
So tumpatie Bahati time.
Mm.
Una understand?
Mm.
Huwezi jua maybe hata post yake ndio itafanya ngoma iblow up zaidi.
Mm.
Naelewa?
Mm.
So tumpe tu time. Hakuna limit ya Bahati kunipost.
Mm.
So sioni kama yafai kuwa issue.
So bado mnaongea, bado mko
Hatuwezi kosania post bana.
Aha.
Sasa mbona nikosane na father juu ya post?
Ja post.
Ime make sense.
Mhm.
Ime make sense kabisa.
Okay.
Ah, ime make sense.
Sawa basi, kama tutarudi tu hapo bado.
Yeah.
Ah, unajua watu wanaona Vinny ametrend, Vinny anafanya poa, hawajui backstory ya Vinny kufika hapo.
Ah. Ah. Yeah. Ah.
Kwa mwenye labda ajui tu, unaweza tuelezea kwa ufupi labda short story ya the journey?
Wa.
Mm.
Yani jani first nitasema kwanza, there will never be a glory without a story.
Aha. Yep.
First thing. And number two, hii journey yangu yote I can just simplify it by saying it has been God, it is God and it always be God.
Mm.
Mimi ni msanii ambaye nimetokea kwa maisha tu ya kawaida, maisha ya kimaskini, maisha ya kuangana, maisha ya kijana mwenye ako na vision ya kufika mbali siku fulani. Unani understand?
Yeah.
Siwezi sema nimekuwa na privilege ya life like ya maybe kutoka kwa familia yenye pesa sana ama vitu kaa hizo. Unani understand?
Yep.
Lakini nimekuwa na a bigger dream. Unanielewa my brother?
Nakuelewa.
Dream not only yenye najiweka kwa box fulani ati nataka kuwa the best artist in maybe Nairobi ama in Kenya.
Kenya.
Bro, this inanisumbua sana kwa roho. Najiona huko international kabisa my brother. Unani understand?
Mm-hmm.
So nimekuwa ule msanii ambaye nimekuja Nairobi 2016 mimi mwenyewe. Mimi si mzaliwa Nairobi.
2016. Okay. Home ni wapi?
Mimi nimezaliwa Eldoret, lakini of course wazazi wanatoka Mawesta, Nyanza, unaelewa?
LD, huh? Yeah. Mm.
So nimekuwa kwa hizo journey na hizo hustle zote.
Mm.
So venye nimekuja Nairobi, Nilikuwa na try away hiyo 2016 venye nitaweza kuget life ya music.
Yep.
The main reason nileta Nairobi ni ku make it in the music, una understand?
In music.
Lakini sasa shida hiyo ni kwamba hujui uta make it lini, una understand?
Na ujuani na mtu.
Na hujuani na mtu, sijuani na mtu.
Eh.
So nimejaribu vibarua vya kuuza smoky Mombasa Road. Nimefanya mjengo, nimeuza mitumba bra, una understand?
Nakuelewa.
Nimefanya every hustle hii town. Unanielewa? Hadi hivi venye ilifika mwaka ya 2019 ikianza, ndio kuna mwanadada anaitwa Seli Kadota Mtabi alinisaidia namba ya Bahati. So nikaanza kusumbua kwenye simu, matext simu nini na nini. Ilinitake almost 6 months ndio Bahati aweze kurespond nini na nini.
Kujibu.
So kuanzia hapo Bahati, unajua msanii akija, hata kama maybe msanii mkubwa ameona kuna talent, ata take through process ya maybe mentorship and all that, you understand? So after hapo pale EMB, nakumbuka hiyo season ndio pia ile EMB record label ikafungwa. So mimi sikuwahi pata nafasi kama wasanii wengine walikuwa pale kuonekana nje kama msanii wa EMB and all that.
Sasa
But sasa yenye nashukuru Mungu kwa sababu ya Baha hakuweza kuniachilia pale EMB. So mimi niliendeleanga kufanya stuff zangu pale na nikaendelea. Mimi kwangu ilikuwa ni kama college. Sijui kama unanielewa.
Haukusainiwa.
Nipate like kulikuwa na initial, kulikuwa na signing, but kitu yenye ilifanyika
Haikuwa hii come through.
haikuwa come through. That's why huko iniona kama msanii wa EMB Record ama sikuwa ikuwa unveiled kama msanii wa EMB Records, you understand?
Wewe
Yeah. Alafu kisha hapo kukakuja corona. Get hizo ni miaka ngapi?
Nakupata.
Sasa imekuwa about
From 2016 hivyo hivyo, Bahati 2019, Corona 2020.
nikapata Bahati 2019, corona 2020. Sasa journey tena nyingine ikaanza ya kuhope kwamba kesho vitu zita work out na siku moja Mungu atanisaidia. So nimekuwa kwa hiyo journey ya kuhope kila siku naomba. Saa zingine bro, mimi nilifika place sasa nimechoka tu na Nairobi kabisa, hadi nataka niachane hata na mziki, ikiwezekana nirudi Eldoret. Lakini nikasoma Jeremiah pale Mungu anasema, "Even before you were born, I knew you, I had your plan."
I knew you.
Una understand?
Yeah.
Bro, acha nikwambie, as long as you are breathing, hauko kwa 6 feet under, God has a plan.
And you don't give up.
Don't give up. Anyone, yani nakwambia wanasemanga hivi. Yani kama unataka cut short your dream, the easiest way to give up.
Niku? Who give up. Yeah.
Una understand?
True, yeah.
As long as you're not going to give up, trust me, God will come through at his appointed time.
Yeah.
Bible imesema at his appointed, not your appointed time.
You are appointed time.
Una understand? Ukisha understand hivyo God venye ana work, utatry kuendua hiyo.
Yeah.
Of course si rahisi hiyo journey ya patience.
It's not easy.
So hiyo journey yote imekuwa hivyo, hiyo moment yote nimekuwa, although mimi nitasema nimekuwa kwa journey ya mentorship all that time.